Baada ya waziri wa fedha Henry Rotich kuwasilisha bungeni bajeti ya mwaka 2017/2018 ya shilingi trilioni 0.6, baadhi ya wanaharakati wanasema kuwa bajeti hiyo haitamfaidi mwananchi wa kawaida kutokana na madeni ambayo taifa la Kenya linalo kwa mataifa na mashirika mengine, kama anavyoeleza Martha Kerubo.
Tumepata hiyo budget, it's the highest ever in our country. And iko na deficit ya 900 billion. Ikiwa na deficit ya 900 billion, itakuwa facilitated aje? We already have a high borrowing capacity in our country right now. Debt, ikiwa foreign debt, tunaomba pesa kutoka kwa foreign countries, it is not working positively for our economic growth. It is adverse, it is negative. It has a negative economic growth to our country. And the only way we can amend this, we have two ways. Either the fiscal policies ambazo itabidi waongeze tax za mwananchi, we pay.
Anasema kuwa ufisadi ndio chanzo kuu kwa taifa la Kenya kushindwa kukadiria madeni hayo.
And the only way corruption inawezaisha ni kuchagua viongozi ambao wanaamini ya kwamba we can stop this thing called corruption. This big animal that has eaten our economy, it has to be ended.
Kerubo anasema kuwa itabidi taifa la Kenya kuongeza ushuru kwa mwananchi au kutafuta njia mbadala ya kugharamia madeni hayo.
Economy market is either you increase the taxes or you increase the interest rates. Kama wako very risky kuwapatia hii pesa na interest rates zimepunguzwa, so faida ya banki imepungua, na faida ya banki wakati imepungua, unapata their share capital za banks in the market, in the stock exchange imeenda chini. It has worked adversely to some extent.
Kulingana na Kerubo ni kuwa ni wajibu wa taifa kutafuta njia ya kushusha bei ya vyakula ili kuimarisha maisha ya Wakenya.
Inflation
Kiwango kipi? Kiwango kipi?
right now we are at 10.1 GDP. And our inflation in Kenya is not being caused by demand pull. Ingekuwa inakuwa caused na demand pull, it would be good. But it is being caused by cost push ni zaidi. Lakini hii inflation is only the government that can be able to work it out by coming up with policies that can be able to reduce. Though mostly when the inflation is being caused by cost push, it should be for a short moment. But I'm not foreseeing this happening.
Wakati labda siku za kina babu zetu alikuwa anasema kwamba mimi babu yangu alikuwa ananiambia mkate
Je, hatua ya taifa la Kenya kuendelea kukopa kutaathiri utendakazi wa taifa?
Problems of cost push inflation. Wakati bei za bidhaa zinaenda juu, health prices are going high, the inflation is becoming out of hand. They are planning to borrow more money. Nimesikia wanataka tena kuomba pesa mingi zaidi. We are not taking a right direction. Kenya is bound to go into recession deeper if these things are not going to work out.
Kwa kiwango kipi?
Mwananchi wa kawaida ataendelea kusuffer zaidi kwa maana unga itaongezeka, haitabaki pale pale 150 penye iko sasa, itapanda juu. Kupanda nayo lazima itapanda. So mwananchi akiingia kwa ballot paper achague wisely because ina determined hapo hapo hapo.
Najua wewe ni mwanasiasa lakini labda tukimalizia tu labda.
Kerubo ambaye anawania wadhifa wa kuwakilisha wanawake katika kaunti ya Kajiado, hata hivyo amesifia serikali kuongeza fedha kwenye kikapu cha wawakilishi wa wanawake.
Hata ndio women rep ambaye kwa sasa ndio wa Kajiado County ni mama ambaye anaelewa zaidi, amejaribu kwa upande wake, na pia mimi of course nimeona amejaribu kupatiana pesa kwa mama, lakini mimi ningependa niende juu zaidi, niweze kupatiana hizo pesa zinakuja kwa docket ya wamama kwa vikundi tofauti tofauti, niweze kuguza kila kabila ambayo inaishi Kajiado.
Serikali inalenga kukopa shilingi bilioni 778, hatua ambayo itaongeza deni la Kenya ambalo kufikia sasa ni shilingi trilioni 3.3. Matumizi zaidi itatekelezwa kwa ujenzi wa miundo misingi, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa, kuimarisha usalama, huduma za matibabu na nyinginezo. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.